Yaani tatizo lako wewe unakuwaga na maswali sana, yani ndio shida yako, na maswali mengi yani.
Babe, nakuuliza swali la mwisho usikuulizi tena, sawa?
Sawa.
Haya. Kwa mfano sasa hivi yakatokea machafuko. Wakasema kila mtu aende sehemu ambayo atakuwa salama yani. Wewe utakimbilia nchi gani?
Wewe kwanza utakimbilia nchi gani wewe kama wewe?
Mimi labda Dubai.
Dubai. Yaani hiyo ndio sehemu ambayo unapakubali unaona unyama fulani nini?
God have mercy upon us.
Eh.
Mimi nadhani nitakimbilia USA, maana ndio sehemu naona kama vile unyama fulani yani.
Connecting, connecting.
Twende.
Yaani nilijua tu utasema hivyo. Una roho mbaya kama nini wewe? Yaani kwani wewe ndio kesi twende Dubai?
Kwani si umesema ni utani au?
Utani gani?
My Lord, I wonder.
Nyinyi waga mnamaanisha yani kwamba sisi twende Dubai, yani tukakae huko kama familia yatima, hawaeleweki, watoto hawaeleweki wametoka wapi, hawajulikani baba yao ni nani. Yaani ndio unachotaka.
Au basi tufanye hivi, kama ndio hivyo. Basi twendeni wote huko ambapo mnataka tuende sasa, kama ndio mnavyotaka nyinyi.
Yaani hapo akili yako ndio imewazua imefikia hapo.
Si basi mnataka tuende wote.
Twende wote tena yani in case tumepata ajali au tukipata shida huko, yani tufe wote huko huko. Familia ya Zekki ilifia Dubai kwa sababu walikimbia machafuko wakaongozana wote wakaenda kufia huko.
Tumefikia huko. Au basi tufanye hivi. USA haiwezekani, Dubai. Basi mimi nibaki, nyinyi muende, mimi nitabaki Tanzania hapa.
Ubaki na nani? Ukifa. Yaani ubaki tena, kwa nini ubaki huko yani? Kwa nini ubaki?
Basi hamtaki tuende wote sasa, basi inabidi mimi nibaki huko tena na nini.
Kwa hiyo sisi twende wenyewe. Tukafe huko yani, zikiuma njaa tutajua wenyewe tutafanyaje. Ndio unachotaka. Ndio
Yaani nikienda USA shida, nikienda Dubai shida, nikibaki Tanzania shida. Au basi tufanye hivi. Mimi naona wote tubaki tu hapa hapa Tanzania sasa, kama ndio hivyo.
My Lord, I wonder.
tufe, tufie hapa. Tubaki wote Tanzania, tufe wote tena.
Hapa.
Yaani tuje tulipukiwe hapa hapa, ndio unachosema. Yaani tubaki Tanzania tena ije shida, yaani itukute hapa hapa, yani kwamba sisi si hatujali kufa, yani tunabaki hapa hapa tufe hapa hapa.
I wonder.
Hamna shida. Yaani kifo kitufuate hapa tulipo.
Kama sehemu zote haziwezekani kwenda sasa, bora tubaki hapa hapa kama ndio hivyo. Mimi nasema hivi, yani haki ya Mungu, kichwa kimeanza kuniuma. Mimi ngoja kwanza nikalale, nikiamka huenda labda nikawa najibu labda.
Kwa hiyo mimi nakupigia kelele hapa ninavyoongea, mimi nakupigia kelele.
Yaani kichwa tu kimeuma chenyewe.
Kwa hiyo mimi ninavyoongea hivi nakupigia kelele na kuumiza kichwa, yani sawa nampigia mbuzi gitaa, yani nakuumiza kichwa, yani unapata maumivu ya kichwa mimi nikiongea, si ndio?
Basi acha tu nibaki hapa hapa sasa, nikae nitulie tu sasa hapa hapa kama ndio.
Ubaki ili waje. Kwa hiyo ulivyokuwa unaniambia unataka ukalale kichwa kinauma, ulikuwa unadanganya, si ndio? Hivi una drama sana wewe.
Kama unataka kuniua bora uniue tu sasa hapa hapa kama ndio.
Hivi mbona una drama sana wewe, una shida gani?
Hizi sio drama, hii ni level nyingine ya drama sasa.
Ah. Hivi.